Katika juhudi za kukabiliana na giza kwenye vijiji vya Salama, Athena na Kisiwa vilivyoko huko Thika, serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza kufunga taa za sola. Taa hizi zinatarajiwa kuboresha usalama kwa kuzuia wavamizi na kutoa mwanga kwa kamera za usalama pamoja na kuwezesha biashara kufanyika kwa saa 24. Mpango huu ambao umesifiwa na wakaazi kama baraka ya kipekee ni sehemu ya mradi wa Angaza Kiambu unaolenga kubadilisha miundombinu ya nishati ya kaunti kwa kubadilisha taa zote za barabarani kuwa za kutumia nishati ya jua. Diwani wa Thika Township Kentams Mwangi, ambaye anaongoza mpango huo, alisema kuwa taa za barabarani zitatoa mwanga wa kuaminika na kufanyika kwa biashara salama na vilevile sehemu hizo kupitika kwa urahisi wakati wa usiku.
Giza inaleta mambo ya giza. Giza ikiondoka, nuru ikiingia, ni nuru itaendelea, na tutakuwa tukiendelea na shughuli za kuendelea na kufanya kazi.
Fisi zilikuwa zinatoka ng'ambo zile, zinakuja huku, zinasumbua wamama, zinasumbua watoto wetu, hata wazee tunajaribu kuwindana nazo hapa usiku. Na kuna fisi wengine wanajifanya fisi lakini ni wezi. Sasa hawa tulikuwa tunajipanga na wazee hawa unaona hapa nyuma, tulikuwa tunatoka usiku tunapigana na wao, lakini kwa vile mwangaza umekunja hii mashida yote tukipitia mheshimiwa wetu Ken Jams na gavana wetu Wamatangi wametuondolea hiyo sinda.
Kumekuwa na bit of insecurity na sasa tunajua with the lights kutakuwa sawa.
Ile pesa tulikuwa tunatumia kulipia Kenya Power, hizo tutafanya nazo kazi zingine. Jambo la tatu, ulikuwa unapata stima ya Kenya Power inapotea hata siku 2, siku 3, siku 4, wananchi wanakaa kwa giza.
Na mtazamaji, wasemavyo hakuna refu lisilokuwa na mwisho. Kufika hapo nafika tamati mwa taarifa za yanayojiri mchana wa leo, ila nakusihi usibanduke.